Asante sana rafiki yangu. Tutasema pengine tutasema hii ni sehemu ya pili kwa sababu tumekuwa na hitilafu ikakuwa lazima pengine
Asante sana.
tungekuwa hatuko hewani. Lakini sasa tumeweza kurejea na tulikuwa tu tumebakisha kidogo sana ili tuweze kumalizia. Kwa hivyo nitasoma maandiko ambayo nilikuwa nakusudia kusoma maandiko matatu kisha tuweze kumalizia. Tulikuwa katika sehemu ya kwanza tulikuwa tunasoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 na mstari hadi mstari wa 4, ambacho tuliambiwa hivi ya kwamba dear brothers and sisters, when trouble of any kind come your way, consider it an opportunity to great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Kwa hivyo hicho ni kitabu ambacho ni cha Yakobo ambacho tunaambiwa ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, wakati shida zinakuja ama zinakupata, unaambiwa uchukue hiyo kama nafasi ya kuweza kupata furaha kubwa. Na sijui mambo haya pengine yaweza yakakosa kueleweka vizuri, ya kwamba mbona wakati uko na shida uone ya kwamba ni nafasi umepata ya kuweza kupata furaha zaidi. Na maandiko yanaweza kujielezea ya kwamba wakati unajua ya kwamba imani yako inapojaribiwa, ya kwamba ule ustahimilivu ule kukaa katika kumtumainia Baba wetu inapata nafasi ya kukua. Kwa hivyo kama wewe pengine leo unalala nje, wakati ulikuwa unalala katika nyumba, wakati ulikuwa na mahali pazuri pa kuweza kukaa, pengine hukuweza kumtafuta Baba wetu, hukuweza kuona, hukuweza kupata nafasi tosha ya kuweza kumpata nafasi, kumpata Baba wetu ama kumtafuta Baba wetu. Lakini wakati kama huu pengine umepata shida kubwa, pengine huwezi lala katika ile kitanda ambacho umezoea, huwezi kaa katika ile nyumba ambayo umezoea. Hata pengine ni ugonjwa, maumivu ni mengi, huwezi kufurahia hata chakula. Wakati shida inakuwa kubwa ama inapata mtu hivi, tunaambiwa ya kwamba wakati imani yake ama tumaini lake kwa Baba yetu, wakati kama huo, ya kwamba huwa imani yako inajaribiwa na inapata nafasi ya kukua. Mtu ambaye amelala nje hawezi kufikiria mambo mengine, hawezi kufikiria vile alikuwa na mipango ya kununua magari, hawezi kuwa na fikra za kufikiria vile alikuwa na maisha mazuri. Kwa wakati huo moyo wake unamulilia tu, unalilia Baba wetu na kumuomba Baba wetu, nisaidie kwa sababu sina mahali hata pa kukaa. Yule ambaye amekosa hata chakula cha kukula, yule ambaye amegojeka akakosa hata tumaini, akaona pengine atafariki, huyo mtu hana nafasi ya kufikiria mambo mengine, lakini moyo wake unalilia tu Baba wetu, ukimwomba Baba wetu nisaidie. Na nafasi kama hizi ambazo ndizo Baba wetu huwa anataka tuwe nazo, mara nyingi huwa zinakosa kwa sababu pengine tumekaa vizuri katika maisha yetu na pengine tunapanga mambo mengi bila kuweza kujiuliza Baba yetu anataka nini, maagizo yake ni gani, ili tuweze kuyafuata. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa 10 inasema, our hearts ache but we always have joy. We are poor but we give spiritual riches to others. We own nothing and yet we have everything. Ya kwamba mioyo yetu inauma kama wakati huu. Kwa kweli, kusema ukweli, mimi moyo wangu nasikia unauma sana, kwa sababu nikiwaangalia, nikiwafikiria watoto kama hao ambao wameweza kulala nje, nikiwafikiria watoto kama hao ambao nyumba yao imeweza kutolewa paa, ya kwamba nasikia moyo wangu unapata uchungu sana. Lakini Kwa kufikiria Baba wetu ya kwamba anawaona hao ambao mimi nimewaona tu kwa news ama mahali pengine, ama nimeweza kuwasikia, sijaweza hata kuwaona na macho yangu, nikijua ya kwamba Baba wetu aliye mbinguni anawaona na ako na sababu ya wao kupitia jambo hilo, napata furaha ambayo ni ya ajabu, ya kwamba tunaambiwa ya kwamba na hicho kitabu ya kwamba sisi ni masikini. Nikijifikiria mimi hata nikataka kusaidia hao watu, pengine sina huo uwezo ya kwamba, lakini but we give spiritual riches to others. Lakini chakula cha kiroho, utajiri wa kiroho tunaupatia watu wengi, hata tunawapatia mamilioni. Pengine yale msaada wa kawaida wa maisha haya, pengine hatuna huo uwezo wa kuweza kuwasaidia watu wengi, lakini msaada ambao ni wa kiroho kwa wewe ambao umepata nafasi ya kushiriki na mimi wakati huu, ni msaada ambao unafanya wengi wakuwe matajiri. Tunaambiwa we own nothing and yet we have everything. Ya kwamba hatuna kitu, sisi ni masikini, lakini kila kitu ni chetu. Hakuna jambo ambalo linatia mtu furaha kama hilo, ya kwamba ukijua ya kwamba hata wakati huna chakula cha kukula usiku wa leo, hata wakati huna mahali pa kulala usiku wa leo, hata wakati umepata ugonjwa, maumivu yamekutoa kwako kwa nyumba, pengine uko hospitalini, hata pengine ile shida mahali uko ni shida kubwa sana kulingana na yale mambo pengine ulikuwa umepangia wakati kama huu. Ni vizuri kujua ya kwamba kama tumaini lako umeliweka kwa Baba wetu, ya kwamba waweza ukakuwa mahali uko hauhitaji, huoni haja ya kitu chochote, ya kwamba hata huna kitu. Kwa sababu kama mtu ambaye hana tumaini la kuishi, huyo mtu akawa hata ako na magari mengi, akawa na manyumba, hata mashamba, hayamsaidii, kwa sababu yeye anaona labda ni masaa ama ni sekunde ama dakika aweze kuaga. Lakini tunaambiwa ya kwamba mtu huyo kama amemtumainia Baba wetu, kama anaenda sawasawa na njia za Baba wetu, huyo mtu ako na kila kitu. Kwa sababu mtu akiwa na Mungu ama akiwa na Baba wetu wa mbinguni, huyo ni mtu ako na kila kitu. Kwa hivyo haya mambo mengine atayasahau. Atasahau ya kwamba nalala nje, atasahau ya kwamba sijakula, hata kumbuka, hata jiuliza kama leo sijakula kesho nitakula nini, kwa sababu anajua ako na kila kitu, kwa sababu ako na Baba wetu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8, tusome mstari wa kwanza hadi 3, ambayo inasema hivi: Now I want you to know, dear brothers and sisters, what God in his kindness has done through the churches in Macedonia. Many troubles are testing them, and they are very poor, but they are also filled with abundant joy, which has overflown in rich generosity. For I can testify that they gave not only what they could afford, but far more, and they did it of their own free will. Ya kwamba tunasikia ya kwamba huyu ni Paulo anaongea kuhusu watu wa kanisa ama wadugu na wadada wa hilo kanisa ambalo wanaita kanisa la Mungu katika mahali inaitwa Makedonia, ya kwamba hao watu walikuwa wanapitia shida nyingi, walikuwa wanajaribiwa sana na walikuwa ni masikini sana. Lakini katika hizo shida ambazo walikuwa wanapitia, katika umasikini ambao walikuwa wanapitia, ya kwamba walikuwa na hili jambo ndilo rafiki yangu nataka nikwambie siku ya leo. But they are also filled with abundant joy. Hata kama walikuwa wanapitia shida nyingi, hata kama walikuwa wanapitia mateso mengi, hata kama walikuwa masikini zaidi, ya kwamba walikuwa wamejawa na furaha ambayo ni ya ajabu, which has overflown in rich generosity. Na kwa hivyo hao watu, kwa sababu furaha yao ilikuwa kubwa, ilikuwa inaonekana katika kutoa mali yao na kutoa mambo ambayo walikuwa nayo. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba Paulo anasema mimi naweza kuwatolea ushuhuda ya kwamba hawakuweza kutoa tu yale mambo wangeweza kuafford, not only what they could afford but far more, ya kwamba si yale mambo tu wangeweza kuafford. Kama mimi vile nimesema, vile nimekwambia, Pengine nimesema tu kwa maneno yangu, lakini hata nikataka kusaidia watu kama hao ambao wamebomolewa manyumba yao, watu kama hao ambao hawana mahali pa kukaa, watu hao wote ambao hawana chakula, watu ambao hawana mahali pa kulala siku ya leo. Pengine sina huo uwezo, lakini kama hawa watu ambao ni wa hilo kanisa la Mungu la Makedonia, tunaambiwa walitoa zaidi ya kile ambacho walikuwa nacho, na tunaambiwa walifanya hivyo kwa kujitakia wao wenyewe. Hata mimi nimeona tu kwa ule moyo ambao unanisukuma, nikaona ni vizuri niweze kuja kukutia nguvu, niweze kuja kukuonyesha njia ambayo ni ya Baba wetu, kukuonyesha mawaidha ya Baba wetu yako namna gani, na kukuonyesha kwa kweli ni wapi ambapo unaweza pata furaha ambayo ni ya ajabu. Pengine mambo mengine ndiposa nikasema pengine sina huo uwezo, lakini kama hawa watu nikaona ni vizuri nitoe hata kile ambacho ni zaidi ya kile naweza kukusaidia nacho, na nafikiria Baba wetu kupitia kwa neno hili ataweza kukusaidia. Nataka nisome andiko langu la mwisho katika kitabu cha Wakolosai 1, tusome mstari wa 9 hadi 12 ambayo inasema hivi: So we have not stopped praying for you since we first heard about you. Hata mimi hao watu ambao nimeweza kusikia kuwahusu, hao ambao wamelala nje, hao ambao wamebomolewa milango na paa za nyumba zao, hao ambao hawana chakula, hao ambao pengine wameweza kutolewa manyumbani na mafuriko ambayo yako, wengine ambao wametolewa. Kuna rafiki yangu ambaye ananipigia. Haya ni mambo ambayo wakati kama huu hayakosi, kwa sababu ni wakati ambao tumezoea kufanya mambo mengine. Lakini nasema hili ya kwamba watu kama hao ambao nimeweza kusikia, hata mimi kila wakati nikiomba Mungu wangu, nikiomba Mungu wa mbinguni, sikosi kuwaombea hawa watu, kwa sababu najua msaada wao watoka tu kwa Baba wetu. We ask God to give you complete knowledge of his will and to give you spiritual wisdom and understanding. Na hilo ndilo ombi langu hata wakati huu, kwa sababu hata ukatolewa katika pengine ukatolewa katika ile shinda ambayo pengine unapitia, labda kesho, leo utalala nje, kesho utalala nje, leo utalala njaa, kesho kutwa utakuwa unakula chakula chochote ambacho unataka. Lakini hilo halitakupea msaada sana kama hutapata kupata hekima na kuweza kujua hakika mapenzi ya Baba wetu ni gani, na kuweza kupata hekima ya kiroho na kuweza kufahamu mambo yalivyo. Then the way you live will always honor and please the Lord. Na ukiweza kujua hayo, kila jinsi unaishi unakuwa wewe ni mtu wa kumfurahisha Baba wetu, and your life will produce every kind of good fruit. All the while you will grow as you learn to know God better and better. We also pray that you will be strengthened with all his glorious, glorious power, so you will have all the endurance and patience you need. May you be filled with joy, always thanking the Father. He has enabled you to share in the inheritance that belongs to his people who live in the right. Na hayo ndiyo maombi yangu wakati wa leo, usiku wa leo. Na hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa nataka niweze kukutia nguvu, ya kwamba naomba kwamba Baba wetu akupee nguvu ambayo imejaa, ambayo ni nyingi sana katika utukufu wake, ya kwamba utaweza kuvumilia yote ambayo unapitia hata siku ya leo, na uweze kupata uvumilivu katika haja yako. Hata kama ni njaa, pata uvumilivu katika yale mambo unapitia kwa leo. Hata kama umelala nje, hata kama umetolewa mahali huwa unakaa, Baba yetu atakujaza nguvu, atakujaza furaha, na utaweza kuvumilia, utaweza kuvumilia katika hiyo shida yako, na ya kwamba ukifanya hivyo utapata kujawa na furaha ya ajabu.
Na sana sana hata ukiweza kujua hakika yale mapenzi ya baba wetu ni gani, baba wetu anataka tukae namna gani. Ukiweza kupata nafasi katika yale mambo ama ule ulinzi ambao wamewekea watu wake, ambao wanakaa katika ukweli ama wanakaa katika mwanga, utakuwa na furaha ambayo ni ya ajabu, ambayo hata mauti, hata ugonjwa, hata mafuriko, hata kubomolewa, hata kukosa chakula, hata jambo lolote halitaweza kuondoa hiyo furaha. Kwa hivyo rafiki yangu, nilikuwa nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi katika furaha ya ajabu hata wakati huu ambao shida ni nyingi sana. Na sana sana hiyo furaha itapatikana ukijua ya kwamba mimi ni mmoja wa warithi ya yale mambo ambao baba wetu ameahidia watu wake. Na hao ni watu ambao wanakaa katika mwanga ama wanafuata mashauri ya baba wetu ama amri za baba wetu. Kwa hivyo sina la ziada, ningetaka baba wetu aweze kukubariki sana, aweze kukufanyia mema na azidi kuwa pamoja nawe, upate uvumilivu katika haja ambayo uko nayo, kwa sababu baba wetu ako na sababu ya hilo jambo na atakuokoa katika hiyo janga. Lakini lile la maana sana ni kwamba hata akikuokoa utakuwa umepata hekima ya kweli, utakuwa ukienenda katika ile njia baba wetu ameonyesha, utakuwa wewe ni mmoja wa warithi wa watoto wa baba wetu ambao wanatembea katika mwanga. Kwa hivyo nataka nikuachie hapo nikitumainia ya kwamba umeweza kupata nguvu. Niko na ombi ambalo likikubalika na wewe utaweza kubarikiwa na baba wetu atazidi kutusaidia hata kunibariki na mimi, ya kwamba ingawa matumaini yangu yalikuwa ya kwamba tuweze kushirikiana na wewe hadi mwisho wa hilo jambo. Hilo jambo pengine halijawezekana kwa sababu tumepatana katika Facebook Live na mambo ni mengi, pengine shida ambazo shida za internet, pengine shida zingine ambazo zinafanya hata pale katikati haya mazungumzo yaweze kukatika. Kwa hivyo ningekuomba hili ombi likikubalika na wewe uweze kuingia katika YouTube, uweze kutafuta Economist JK Mbugua, uweze kusubscribe kwa hiyo channel yetu, kwa sababu mafundisho kama haya, jambo kama hili pengine litakuwa ni nzuri tukiweza kuirudia kwa ile njia inafaa, ili pia tuweze kuiweka pale likuwe msaada kwa wewe na watu wengine, hata nyakati ambazo sisi pengine hatutakuwa. Kwa hivyo baba wetu akiweza kukusaidia na ukaonelea ni vyema uweze kuingia katika YouTube, uweze kusubscribe kwa hiyo channel yangu, na tutazidi kuwasiliana kama vile baba wetu atazidi kutuwezesha. Na pia ukipata nafasi pia na uweze kuendelea ni vyema, waweza uka like page yetu Economist JK Mbugua, ili tukiweza kuwa na jambo kama hili ama lingine linaweza kukufikia kwa ule wakati ambao unafaa. Kwa hivyo nitacheza stanza moja ya wimbo mwingine wa hawa watu ambao wanajiita Ruiru Nonstop Choir. Na najua ya kwamba hiyo stanza hata kama ni moja itaweza kukubariki tukiachana, ili uweze kupata usiku mwema, na baba wetu ataweza kukubariki. Na hizi nyimbo za Nonstop Choir, ukiweza kutaka kusikiza ikiwa yote na nyimbo zingine ambazo wameweza kuziiba, waweza ukaingia katika YouTube, ukaweza kutafuta Ruiru Nonstop Choir ama Nonstop Choir, utaweza kuona nyimbo zao, nyimbo tamu, nyimbo ambazo zitaweza kukubariki. Kwa hivyo nicheze stanza moja nikisema baba wetu aweze kukubarika ama kukubariki na aweze kukufanyia mambo makuu. Unaposikiza zidi kubarikiwa, nikijua ya kwamba yale mambo ambayo tumeweza kuyazungumza yatakusaidia na yatakuwa ni mambo ambayo yanakutia nguvu. Karibu katika huu wimbo.
Tunaambiwa ya kwamba Baba wetu wa mbinguni hapungukiwi na jambo lolote, lakini lile jambo tu ambalo anataka ni kwamba tuweze kumwamini na tuweze kumtii kwa yale mambo yote ambayo ameweza kutuonyesha. Kwa hivyo rafiki yangu, naomba uweze kubarikiwa sana. Baba wetu akufanyie makuu na Baba wetu akuonekanie katika maisha yako, na zaidi ya yote Baba wetu akujulishe njia yake ambayo ni ya kweli, ambayo yaweza kukutia furaha, ambayo ni ya ajabu, ambayo yaweza ikakupatia kutosheka katika hata maisha haya na maisha ambayo yanakuja. Kwa hivyo naomba ukaweza kuingia katika YouTube channel yangu Economist JK Mbugua, ukaweza kulike ama ukaweza kusubscribe, na pia ukaingia katika Facebook page ukaweza kulike, ili hata katika tukijaliwa na Baba wetu wakati mwingine utaweza kuyapata mambo haya, utaweza kutiwa nguvu na pia utaweza hata wewe kuwa msaada kwa mtu mwingine, kwa sababu tunapozidi anajua Baba wetu atazidi kuyafanya haya mambo yawe mazuri na yafikie watu wengi kama vile yanastahili. Kwa hivyo sina la ziada ila kusema uwe na usiku mwema, na Baba wetu akufanyie mema. Pengine hata kama unapitia shida, Baba wetu aweze kukupa furaha ambayo ni ya ajabu, na pia aweze hata kukupa kuvumilia katika ile shida, kwa sababu kesho haitakuwa kama leo, kwa sababu Baba wetu ana huruma na Baba wetu ni mweza, ako na hakuna jambo linampungukia, lakini ni heri kumtii na pia kumwamini. Na yale yote kama vile tumeambiwa ni ya kwamba hata kama tutakuwa maskini, hata kama tutakuwa tunapitia shida, ni ya kwamba hata kama tutaonekana hatuna kitu, ya kwamba sisi tutakuwa ni wenye vitu vyote. Kwa hivyo barikiwa sana, usiku mwema, Baba wetu azidi kuwa nawe na leo na hata milele. Asante.